Katika imani, awali ya yote tuna wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kuidiriki Ijumaa nyingine tukiwa mwishoni mwishoni mwa mwaka 1442 Hijiria. Huu mwezi tuliokuwa nao Dhulhijja ni mwezi wa 12. Kwa hiyo tupo mwishoni mwa mwaka. Ni juu yako kujifanyia tathmini katika masiku yote ya mwaka mzima ambayo upo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumshukuru Allah alituwafikisha kuidiriki Ijumaa ya leo. Lakini pia tunamtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Baada ya hayo, sina budi kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni ndugu zangu katika imani, katika suala adhimu, suala la kumcha Allah. Hakika katika kumcha Allah ndipo kwenye mafanikio yetu ya kweli katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhira. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuishi maisha ya kumcha yeye ili tupate kufanikiwa katika dunia na akhira. Ama kabla ya kuingia katika ujumbe wa hutuba yetu ya leo, nitangulize maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, maneno ambayo alikuwa anamuhusia sahaba wake Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia Sayyidina Ali, inni akhafu ala ummati min zamanin fihi shurutul qiyama. Anamwambia Mtume swalla sallama Sayyidina Ali, hakika mimi nauhofia umma wangu na uchelea umma wangu katika zama ambazo dalili za kiyama zitakuwa wazi kwao. Qala wama dhalika zamanu ya Rasulallah, akaulizwa Mtume swalla sallam, hizo zama ambazo wewe Mtume unazizungumza zinazokuhofisha zipoje dalili zake? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamjibu Saidina Ali akamwambia, huwa zamanun, hizo ni zama, yuhzinu rafiqu rafiqahu, zama ambazo rafiki atamtia huzni rafiki yake, rafiki atamuhuzunisha rafiki yake. Washariku sharikahu, na mshirika atamtia huzni mshirika mwenzake katika jambo. Wafihi, na katika zama hizo, takshifu almar'ata qina'u alhayai, wanawake watavukwa na nguo zao, hawatokuwa na haya, hawatokuwa na aibu zama hizo. Tena watakthuru alkhiyana bainahum, zama hizo zikifika kufanyiana khiana kutakuwa kukubwa sana baina ya watu. Wayatafakharuna bizina, zama hizo zikifika maisha ya watu wengi watajifakharisha katika uzinifu. Wataswiru masajiduhum julusa, na zama hizo zikifika hata misikiti ya watu wa zama hizo itakuwa kama vijiwe, tena vijiwe vyenyewe mahala lilkhisami, kwa ajili ya kugombana gombana. Ukiona mazingira hayo hujue hizo ndo katika zama ambazo mimi ninaziogopea. Tena Bwana Mtume anaendelea kusema, anasema watakunu qulubuhum khaliyatan minal imani, na nyoyo za watu wa kipindi hiko zitakuwa zimepungukiwa imani, zimevuliwa imani, imani zao zitakuwa chache sana. Na katika alama za siku hizo, wayaqillu sidqu, ukweli utakuwa mchache, ukweli utakuwa mchache. Wayakthuru alkidhbu, na uongo utakuwa mwingi katika zama hizo. Tena mbaya zaidi kuliko zote, wayumqitu sahibu alhaqi, atakatishwa tamaa yule mtu anayesimama kwenye haki. Yule mtu anayependa haki ataandamwa kiasi kwamba mpaka ajione labda hayupo sawa katika lile jambo ambalo analisimamia katika haki. Wayubghidhuna man yaqulu alhaq, na mwisho wa yote kila mwenye kusema haki atabughudhiwa, ataandamwa kiasi kwamba mpaka mtu aogope kusema ukweli. Ukichukua maelezo haya ya Bwana Mtume swalla sallama na wakati tuliokuwa nao, tunakwenda katika kipindi hiko hiko tulichokuwa ambacho Bwana Mtume swalla sallama amekizungumza. Baada ya kutanguliza hadithi hii, nitasimamia katika maelezo ya mwisho huku chini. Wayumqitu sahibu alhaqi wayubghidhuna man yaqulu alhaq, kubughudhiwa watu wenye kusema ukweli. Sasa hutuba yetu itubebe sisi, tubebe ujumbe usemao usijiwekee kizuizi cha kuambiwa ukweli katika maisha yako. Usijiwekee kizuizi cha kuambiwa ukweli kwa nafasi yoyote utakayokuwa nayo. Ukiwa mzazi, usijiwekee kizuizi cha kutoambiwa ukweli kwa sababu eti wewe ni mzazi. Lakini pia ukiwa kiongozi, usijiwekee kizuizi watu wakashindwa kukuambia ukweli kwa sababu wewe kiongozi. Ukiwa tajiri, usijiwekee kizuizi watu wasikwambie ukweli eti kwa sababu wewe tajiri. Ukiwa bouncer, kwa maana una maguvu sana, usijiwekee kizuizi watu washindwe kukwambia ukweli eti kwa sababu una nguvu. Ukiambiwa ukweli, vijana wanasema unaumuka, unatumia nguvu nyingi kumuumiza yule aliyekuambia ukweli. Usijiweke katika mazingira hayo, tupo zama za mwisho. Lakini pia hata ukiwa mjanja, maana yake kuna watu anasema mimi mjanja, utaniambia nini wewe? Yaani kwa ujanja wake anajiwekea kizuizi asiambiwe ukweli. Katika mazingira na hali yoyote utakayokuwa nayo maisha yako, usijiwekee kizuizi cha kutoambiwa ukweli. Usiufanye ukweli kwako wewe kuwa ni adui, na ukweli umegawanyika. Kuna ukweli mmoja watu wote wanaupenda, na kuna ukweli mmoja watu wengi wanauchukia. Wachache sana ndio wanaupenda ukweli huo, lakini wengi wanauchukia. Ukweli ambao watu wanaupenda ni ule ukweli wa kusifiwa. Yaani mtu akiwa anakusifia katika jambo lako la kweli, huwa mtu nafsi yako inajisikia raha fulani. Lakini kuna ukweli ambao ni ukweli wa kusemwa katika kosa ulilolifanya. Wengi wetu huwa tunachukia, hatupendi kuambiwa ukweli katika mapungufu yetu, kiasi kwamba mtu anahisi kwa kule kuambiwa ukweli wa aina hiyo, anaona kadhulumiwa, anaona hakutendewa haki, anaona amedhalilishwa, amevunjiwa heshima na mengine mfano wa hayo. Almuradi mtu anatengeneza wigo baina yake na kuambiwa ukweli, kiasi kwamba watu wengine wanaojipa ushujaa wanasema mimi namwambia tu ukweli wake, atajua mwenyewe, akasirike afanyeje, mimi nishamwambia ukweli wake. Kwa sababu kuna watu wamejiwekea kizuizi, hawataki kuambiwa ukweli. Hata kwenye majumba yetu tunawalea watoto wa ndugu zetu, Wakati mwingine hawa watoto wa ndugu zetu wanafanya makosa, lakini wewe kama mlezi ukimwambia ukweli, yeye anakasirika, anatengeneza mazingira kama vile labda unamuonea, kiasi kwamba anakuwa mnyonge, hali hafanyi kazi tena. Ukimuuliza vipi, ambia kwa sababu nilivyokuambia jana, kwa sababu umemwambia ukweli. Sasa katika maisha yako usijiwekee kizuizi cha kutokuambiwa ukweli, kwa sababu ukweli ni katika kitu ambacho kitakuokoa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukweli unamuongoza mtu katika wema, na wema unamuongoza mtu mpaka katika pepo, na uongo unamuongoza mtu katika shari, na shari inamuongoza mtu hadi kwenye moto. Kwa hiyo unapoambiwa ukweli, kwanza anayekuambia ukweli, tafsiri ya kwanza unatakiwa uhukumu kwamba huyu mtu anakupenda, anakutakia kheri, hakutakii shari. Kuna watu wanasengenywa leo kwa sababu ya kikwazo walichojiwekea mwenyewe. Watu kumwambia ukweli amejiwekea kizuizi, hawezi kufikiwa. Sasa watu wanakaa pembeni, wanaanza kumsema sema. Sasa kule wanapomsema wanamteta, maana yake kwa sababu ya wewe mwenyewe ulivyojiweka, umejiwekea kikwazo, hutaki watu wakufikie wakwambie ukweli. Sasa sisi tusiwe katika namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sadaqallahu alazim. Allah anasema innama yu'minu biayatina, hakika ya wale wanaoziamini aya zetu, wanaoamini Qur'ani kwamba ndio mwongozo sahihi wa maisha yao, wapo hivi. Allah anasema alladhina idha dhukiru biha kharru sujada, wanapokumbushwa kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kharru sujada, wanapomoka, wanaporomoka kwa kusujudu, kwa maana wananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena wasabahu bihamdi rabbihim, na wanamtakasa na kumsabihi Mola wao, wahum la yastakbirun, hawafanyi kibri kwa kule kuambiwa ukweli katika jambo ambalo amekosea, anakumbushwa, hapaniki wala hamchukii yule anayekwenda kumwambia ule ukweli, bali yeye anapokea kwa adabu na heshima na wala hafanyi kibri, na anazingatia kile alichoambiwa. Kikiwa cha kweli anajirekebisha, kikiwa sio cha kweli anamshukuru Allah na anamwachia Allah. Nikupe mfano mmoja wa Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Siku moja Imamu Shafi'i katika matembezi yake alipita sehemu akawakuta vijana wanacheza, lakini kile walichokuwa wanachezea kilikuwa kama mfano wa mpira katika kurushiana rushiana, na kilikuwa kimechafuka. Likamfikia Imamu Shafi'i kile kidude walichokuwa wanachezea kama mpira, ukambabua Imamu Shafi'i. Kwa hiyo kanzu yake nyeupe ikawa imechafuka. Alafu akatoka mtoto mmoja akamfata Imamu Shafi'i akamwambia, wewe Imamu Shafi'i anta almunafiq, wewe mnafiki, tena wa anta alkadhib, na wewe muongo. Maneno makubwa sana haya kumwambia shekh, kumwambia mwana wa zuoni. Alafu mtoto wenyewe mdogo tu. Imamu Shafi'i hajapaniki. Alichofanya, kabla sijakwambia, hebu chukua hii, ungekuwa wewe inakutokea mazingira kama hayo, ungefanyaje? Bila ya shaka maamuzi yako yangekuwa magumu na mazito. Lakini Imamu Shafi'i yeye kaambiwa hivyo, yeye akanyanyua mikono juu akasema, Mwenyezi Mungu, ikiwa maneno anayosema huyu kijana ni ya kweli, na kuomba Mwenyezi Mungu unisamehe na unirehemu. Na ikiwa maneno anayoyasema huyu kijana si ya kweli, Mwenyezi Mungu msamehe na umrehemu yeye na wazazi wake. Alafu huyo kaondoka zake kaenda kubadilisha nguo. Hivi ndivyo watu wema wanavyopokea wakiambiwa jambo, hawapaniki. Lakini wewe ukiambiwa unatengeneza hoja, haiwezekani. Kwa nini usije kuniambilia kule mpaka uniambie hapa mbele za watu? Ni yako nini? Yaani una panic. Sasa mtu anapokufesi akakwambia ukweli, tena mwingine anatanguliza samahani, bwana samahani kama nitakukera, lakini nimeona bora nikwambie ukweli, maana yake siwezi kukaa na kitu moyoni. Sasa wewe katika maisha yako usijiwekee kizuizi cha kuambiwa ukweli. Na ukiambiwa ukweli alafu ukakasirika, inamaanisha ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako kuna chembe za kibri unazo, ndio maana hukubaliani na ule ukweli ulivyoambiwa. Na mwenyewe unaujua kama ulichoambiwa ni ukweli au sio ukweli, unajijua. Kwa sababu Qur'ani inasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ni mwenye kuyaona, anayajua vyema yale ambayo yamo ndani ya nafsi yake. Sasa usiishi kwa kujiwekea kizuizi kwa kutoambiwa ukweli. Kuwa huru, watu wakufikishie ule ukweli. Na unakuta hata watu wa serikali wakati mwingine wanatumia nguvu kubwa kuzuia wasifikishiwe ukweli katika mazingira mbalimbali. Kuna watu wa sampuli za namna hiyo. Ukimwambia ukweli anatumia madaraka yake kukufanyia ubaya au akuzime kabisa usisikike tena, kwa sababu mtu anaishi kwa kujiwekea kizuizi asiambiwe ukweli. Sasa sisi ni Waislamu, tuishi katika maisha ambayo kila mmoja awe huru kufikishiwa ukweli, na unapoambiwa ukweli usifanye kibri. Kama ni ukweli ambao ni ukweli na mwenyewe unaujua kwamba ni ukweli, basi wewe pokea na ujirekebishe katika namna hiyo, na mchukulie yule anayekuambia ukweli kama mfano wa wewe unapokwenda kujiangalia kwenye kioo. Unapokwenda kujiangalia kwenye kioo na kile kioo kikakuonesha wewe mapungufu yako katika uso, kimekuonesha kwenye jicho kuna tongo tongo, ulitoe. Sasa wewe ukikikasirikia kioo, kwa nini kimekuonesha kwamba una tongo tongo, kidogo utakuwa una matatizo. Cha muhimu wewe ni kwenda kuchukua maji usafishe. Sasa mtu anapokufata akakwambia ukweli, wala usiangalie njia alotumia kukwambia ule ukweli. Maadamu ni ukweli, Mungu amemwafikisha kukufikishia, pokea katika namna hiyo, ujirekebishe. Kuna watu wanateseka na vinyongo kwa sababu ya wewe namna unavyowafanyia, na hakuna mtu anayekwambia, kwa sababu ukiambiwa unafanya ghasia kubwa, unajenga kisasi. Kuna watu wamewachunia wenzi wao hapa kwa sababu tu siku moja alimwambia ukweli katika jambo ambalo alilifanya hajalipenda. Sasa Uislamu haututaki tuwe hivyo. Kwa hiyo kila mmoja aache huru nafsi yake na sikio lake, akiambiwa ukweli ambao ni ukweli, hata kama haupendi anatakiwa upokee, kwa sababu Bwana Mtume anasema qulil haqu wa in kana murra, sema kweli ijapokuwa kweli inauma, ni chungu. Na wewe kaa jifikirie, hivi mtu anayekuambia ukweli wenye kukuuma na yule anayekupoza kwa maneno ya uongo, nani kwako ni salama? Anayekupoza poza kwa maneno mengi ya uongo na yule anayekuambia ukweli ukakuchoma, lakini ndiyo ukweli, kati ya hawa watu wawili nani kwako ni sahihi? Nani kwako ni bora? Mwenyezi Mungu atuwafikishe tu wenye kuyasikia maneno yake na kuyafanyia kazi, na atujalie tuwe wale watu ambao tunapoambiwa ukweli katika maisha yetu tusipaniki, bali tuchukue katika sehemu ya kujirekebisha ili tupate salama katika dunia na akhira. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil azim wa rafa'na wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa salamuhu wa man wala. Ikhwani, usikum wa usi nafsi maratan ukhra bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Ndugu zanguni, na kuhusieni kwa mara nyingine tena pamoja nami kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Khutba inatutaka tuondoke na ujumbe, usijiwekee kizuizi cha kuambiwa ukweli. Bwana Mtume swalla salama anasema katika jihadi kubwa ni kumfata kiongozi dhalim na kumwambia ukweli. Kwa nini Mtume amesema hivi? Kwa sababu kawaida ya kiongozi ambaye ni dhalim hapendi kusikia akiambiwa ukweli, ukweli wa kumkosoa katika yale anayoyatenda. Kwa hiyo ukimfata ukimwambia yatakayokukuta baada ya kumwambia, ndio Mtume asa hiyo ni jihadi kubwa. Sasa watu tunavoishi katika zama zetu, ukisema ukweli unachukiwa, hata kwenye familia, hata kwenye vikao. Ikiwa una desturi ya kusema ukweli, yani unanyoosha upindishi, wengine huyu mwenyewe ndo, yani watu wanakuchukia, wanakutengenezea zengwe. Mwisho unaweza ukakuta unatolewa kwenye vikao, unaweza ukajikuta watengenezewa majungu mpaka unaondoka katika sehemu kwa sababu tu ya kusema ukweli. Kwa sababu zama tulizokuwa nazo wakweli wanakatishwa tamaa kiasi kwamba dunia yote inataka iishi katika maisha ya kuongopeana ongopeana, watu wanadhani ndiyo maisha hayo. Sasa sisi tunatakiwa tuwe wa kweli, na ukisema ukweli kuna faida unaipata. Moja katika faida ndani ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida aya nambari 119, anasema leo ndiyo siku, kwa maana siku ya Kiyama, siku ambayo wakweli watanufaika kwa sababu ya kusema kwao ukweli. Na moja katika manufaa hayo Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, wataipata pepo, wataingia peponi kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo na sisi tuishi kwa kusema ukweli, lakini pia wewe unayeambiwa ukweli usikasirike. Usikasirike kwa sababu kuna mazingira, kuna kisa maarufu sana au kuna msemo maarufu sana watu wanautumia, msemo wa kwamba nani atamvisha paka kengele. Msemo huu maarufu sana huu. Maana yake paka anaogopewa na panya kwa namna walivyo wanakwisha, lakini sasa nani atakayemwambia bwana wewe unatumaliza? Sasa kila mmoja anaogopa, nani atamvisha paka kengele? Kila mmoja anaogopa. Umekubaliana kwenye kikao, bwana, ili tupate alama kwamba paka anakuja lazima akavishwe kengele. Akiwa anakuja tunasikia kengele, kwa hiyo sisi tutakimbia. Sasa sawa, wazo zuri. Nani atakayemvisha paka kengele? Yaani inafikia kipindi unaona mtu anakuumiza, lakini sasa anajua tumwambie, nani atakuwa wa kwanza kumwambia? Maanake kila mmoja anaogopa kusema. Kwa nini inakuwa hivyo? Huyu mfanyaji wa jambo hili amejiwekea kizuizi, hataki kuambiwa ukweli. Sasa siku ya Kiyama ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atawahukumia viumbe wake kwa uadilifu, na kila mmoja atafahamu. Sasa wale waliokuwa wakweli na wala hawakuogopea kusema ukweli katika mazingira yoyote yale, hata kama yangewahatarisha uhai wao, wao wanasema ukweli maadamu ni ukweli, basi watu wa aina hiyo watakuwa wenye kufuzu katika maisha ya akhira. Na ndiyo maana ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad ji'nakum bilhaqqi, hakika tulikuleteeni haki, tulikuleteeni ukweli, walakina aktharahum lilhaqi karihun. Mungu anasema wengi wengi katika nyinyi mlikuwa mnachukia ukweli. Wengi katika watu wanachukia kuambiwa ukweli. Mwingine akiambiwa ukweli anaona kaonewa. Mwingine akiambiwa ukweli anahisi hapendwi. Mwingine akiambiwa ukweli anaona kwamba amedhalilishwa, hakutendewa haki.
Sasa sisi kama umma wa Kiislamu, kama Waislamu mmoja mmoja, kwenye familia, kwenye jamii zetu, tuseme ukweli na tuwe wa kweli kwa nafsi zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuthibitisha katika wakweli katika maisha yako. Nimalizie hutuba kwa bwana mmoja shekhe katika mashekhe wakubwa katika mji wao. Kuna bwana mmoja alikufa. Alivyokufa akashiriki kwenye maziko. Baada ya kumzika yule shekhe akaangua kilio cha kwikwi, kilio kizito. Watu wakambembeleza, shekhe karudi, lakini njia nzima analia. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata akienda darasani analia, kilio kikubwa, mpaka watu wanamuuliza, shekhe, unaumwa au ni vipi? Asema msiba ule. Sasa kwa msiba ule ule tu, mtu wenyewe mbona ni wa kawaida sana, alikuwa si katika wanafunzi wako wala si katika jamaa zako, na tayari tumeshamzika na watu washasahau kama kuna mtu alikufa, we bado unalia, kipi kizito? Akasema nyinyi hamuelewi. Sasa katika mji wote huu yule bwana aliyekufa ndiyo peke yake alikuwa ananifata ananiambia ukweli ninapokosea. Sasa amekufa, msiba kwangu ni mkubwa sana, kwa sababu nani mwingine atakayekuja kuniambia katika mapungufu na kasoro zangu? Nyinyi wote mnaniogopa kwa sababu labda shekhe wenu, kwa sababu labda kiongozi wenu, wote mnaniogopa. Yule kafa, sasa mimi ndio msiba kwangu ni mkubwa, kwa sababu akiniambia kasoro zangu najigundua kwamba nina mapungufu kadhaa, najirekebisha. Ameshakufa. Wewe mtu anayekuambia ukweli akifa, si ndio unashukuru sasa, alhamdulillah, kwa sababu alikuwa ananikera kweli kweli. Sasa wewe unamuona anayekuambia ukweli anakukera, wakati kumbe anakuambia ukweli kwa ajili ya upate kujirekebisha katika mapungufu uliyokuwa nayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, khususan amiril mu'minina sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar bin al-Khattab wa amiril mu'minina sayyidina Uthman bin Affan wa amiril mu'minina sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subula salama wa najjina min adh-dhulumati ilan nur birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin birahmatika ya aziz ya ghafar. Allah.